Katika usiku huu wa Ashura, angalia wafuasi wa Imam al-Hussein walikuwa vipi. Qasim bin Hassan ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 11, 12, alipokuwa anasikia kwamba kesho kila mmoja wa wafuasi wa Imam al-Hussein atauawa, mtoto mdogo kijana hajabaleghe bado, hana jukumu lolote la kisheria, anakuja kwa Imam al-Hussein anamuuliza kwamba ya Hussein, ewe baba mdogo, je, kesho mimi vile vile nitakuwa katika ile listi ya mashahidi na watu wale ambao watauawa kesho? Imam al-Hussein alayhi salam kabla ya kumjibu anamuuliza swali moja, anampa mtihani, is giving him a test kwamba ya Qasim, niambie kaifa al-maut indak, mauti unaionaje? Mtoto huyu wa miaka 11, 12 anamjibu Imam al-Hussein, anasema kwamba ahla min al-asal, mauti kwa ajili yangu ni tamu zaidi kuliko asali. Hawa ndio wafuasi wa Imam al-Hussein. Huu ndio upande wa pili wa tukio la Karbala, sura ya pili ya tukio la Karbala, kwamba mtu anapoiangalia anaona kwamba kweli watu hawa wameleta hamasa katika historia ya mwanadamu. Na ndio maana kuna watu ambao wasiokuwa Waislamu vile vile wanapoongelea tukio la Karbala wanaiadhimisha, wanaiongea na wanaizungumzia kwa heshima na hadhi kwamba Hussein sio Waislamu tu, Hussein ni kwa ajili ya binadamu wote au binadamu wote, kwa sababu yeye ametufundisha kwamba namna ya kupigania haki, namna ya kulinda hadhi na heshima ya binadamu. Huu ulikuwa usiku wa Ashura.